Karibu katika simulizi mpya ya Mke wa Jirani. Mtunzi na msimuliaji ni John Donatus. Unaweza kunipata kwa mitandao ya kijamii WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram na YouTube. Usisahau kutembelea YouTube yangu na uweze kusubscribe ili uweze kujifunza simulizi mbalimbali. Kumbuka, hii ni Mke wa Jirani. We mama, kaa kwenye siti yako utulie, nimekuonya, hii ni mara ya tatu. Hii ni gari ya abiria, sio ya jengo la ombaomba. Ni kauli aliyokuwa ameitoa kondakta wa basi la kampuni ya Kiazi Kitamu iliyokuwa ikitokea Arusha kuja Mwanza kwa mama aliyekuwa anaonekana kuomba msaada ndani ya basi hilo. Mama huyo alikuwa amebeba mtoto mgongoni na mwingine mtoto mdogo kama miaka 3. Alionekana kukerwa na kauli ya kondakta wa basi lile. Ilionekana kondakta alikuwa akitimiza majukumu yake, kwa maana abiria wengine hawataki kusumbuliwa, lakini mama yule alionekana kukasirika, kwa maana yeye aliona yuko sawa, kwani alitoa shida zake kwa abiria. Abiria wengi walimtolea macho yule mama ambaye alionyesha waziwazi sura ya huruma na mavazi yake hayakuwa nadhifu. Nikiwa nimekaa pembeni nilipata wasiwasi, nilisukumwa na roho kumuuliza, lakini mdomo ulipata breki na nikashindwa kumuuliza. Akiwa pembeni yangu tulisafiri kutoka Arusha mpaka Dodoma bila ya kusemeshana wala kusalimiana, licha ya yeye alipanda huko akinikuta ndani ya basi hilo. Mara muda mwingi yeye alisinzia, huku mimi nikiwa mwangalizi wa watoto wake waliokuwa wakiniangukia kila walipokuwa wakisinzia na kuilinganisha na mwendo kasi wa basi lile. Chini ya siti yangu na yule mama alikuwa ameweka mafurushi makubwa yaliyonizuia kubadilisha mkao kwenye siti yangu iliyokuwa ya dirishani. Kilichotuacha mdomo wazi mimi pamoja na abiria wenzangu ni ile tulipofika Singida, kituo cha kula ama kuchimba dawa. Yeye hakuonekana wala hakuonesha dalili za kununua chochote licha ya kuwa na watoto wadogo. Nilipanda ndani ya basi nikiwa na chipsi zangu pamoja na soda. Hili lilikuwa kosa kubwa. Wale watoto walianza kulia huku wakimzongazonga mama yao. Hali ile ilikuwa ni ishara ya wazi kwao kuwa walikuwa na hisi njaa. Niliwapatia chips kidogo, kweli kelele ndani ya basi zilipungua. Tuliendelea na safari, nikaamua kuvunja ukimya. Mama, ni kwema? Alinijibu ni kwema, japo ilikuwa kwa kinyonge. Sikuishia pale, nikamuuliza unashukia wapi? Alinijibu Mwanza. Sikufurahishwa na majibu yake mafupi. Nilimuuliza tena, kwenu ni Mwanza au utaendelea na safari? Hapana kaka, kwetu sio Mwanza, nitaendelea na safari. Samahani, mbona uko hivyo, mizigo, watoto wadogo, ni salama kweli? Sio salama. Akasita kwa muda, aliangalia pembeni, alisema, yaani kaka, mke wa jirani acha tu. Alisita, nikamuuliza kwani kafanya nini mke wa jirani? Nilitazama siti za jirani, wote walikuwa wakisikiliza maongezi yetu. Hakika hata wao walikuwa wametiwa wasiwasi. Mke wa jirani tena mjane kavunja ndoa. Mke wa jirani tena mjane kanivunjia ndoa. Unaponiona kaka, sijui naenda wapi. Wazazi wangu walifariki. Mume wangu alianza kutoka dukani nafika usiku.
Kila nilipokuwa na hoja alikuwa ananipiga kama ng'ombe. Ndio unayaona makovu haya. Kila ninapompakulia alidai hajisikii kula ugali dagaa. Basi nikipika wali maharage alidai navyo hajisikii. Kumbe alikuwa anakula kwa mke wa jirani. Hatimaye hata kurudi usiku akawa hafiki, huku nikiwa nalala macho ili nimfungulie, lakini hakuonekana. Alikuwa anafika asubuhi kuja kuoga na kubadilisha nguo huku akiacha nguo alizokuwa amezivaa. Maisha yakaendelea hivyo, hata vitu kibandani vikaanza kuisha. Nguo zote zikahamia huko nyumba ya mjane huyo. Nguo zilianza kupungua ndani, hata baridi nayo ilinianza. Hakunijali kwa hilo. Hali ya kuwa na baridi ilinianza, nikaenda kwa mchungaji akadai tukutane mimi na mume wangu, lakini niliporudi nyumbani nilikuta nguo zangu ziko nje na nyumba imefungwa na kubandikwa tangazo kuwa nyumba ile ilikuwa inauzwa. Niliumia sana kaka. Nyumba ambayo tulijenga kwa shida baada ya kuchoka maisha ya kupanga, eti ilikuwa inauzwa. Nilipopiga simu yake, simu yake haikupatikana. Nielekea kwa yule mjane. Nyumba ya yule mjane ilikuwa tayari kuna wapangaji wapya. Nilipowauliza kuhusu yule mjane, walijibu kuwa wameondoka kwenda kuishi Dar es Salaam na mwanaume mmoja. Nilivunjika moyo na kuishiwa nguvu. Sikuwa na budi kuelekea kwa balozi ili waweze kunisaidia. Kwa ukarimu wake balozi wa shina walinichangia kiasi, balozi na wanashina walinichangia kiasi cha nauli ya kunifikisha nyumbani Serengeti. Kwa hiyo ndiyo maana nimekosa hela ya kuwanunulia hata matunda wanangu. Alimaliza kuniasa kisa kile, nikamwonea huruma, nikatoa 10,000 nikampatia. Aliipokea na kunishukuru huku akiikunja kunja na kuifungia kwenye fundo la kanga. Tulipofika Shinyanga, mama huyo alianza heka heka za wahenga wa kale. Kaka, angalia chini huko kuna kamzigo kangu kamedondoka. Alinisihi nikamuuliza, kamzigo gani tena na kapoje? Kaka, usiniulize wewe, niangalizie, alinijibu kwa mshtuko akitoa macho huku mikono ikitetemeka kama mgonjwa wa homa kali. Ilinibidi nimwite kondakta watusaidie kuangalia chini ya siti. Kondakta aliweka jitihada nyingi kutafuta mzigo wa mama huyo akiwa kama amepagawa. Hakika ulikuwa mzigo kweli. Hatimaye kondakta aliupata mzigo huo kwenye siti ya mbele yetu. Mama alimkwapua haraka na kufungua. Mama we, ukisikia si kila king'aacho ni dhahabu. Ni kweli mama niliyempa 10,000 kama msaada alikuwa na burunguti la hela. Safari iliendelea mpaka Mwanza, ndipo yule mama alishuka na mimi nilishuka na kuelekea Mkolani ambako nilikuwa nimemficha binti Zulfa aliyekuwa amekubali kuolewa katika ndoa ya mseto, akitengwa na familia yake na kuolewa na Albert Mkatoliki haswa aliyetukuka. Na hapa nikajifunza kuwa usimdharau mtu kwa kumuona, bali unatakiwa umheshimu hata akionekana hana mwelekeo. Hapa ndicho nilichojifunza. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii iitwayo Mke wa Jirani. Ulikuwa nami mtunzi na msimuliaji John Donatus.